Na zinaweza zikawa haziko sahihi. Sasa wewe uone kwamba chama labda hawa watu 18 wengi wape, ndo nitaka nimuulize, uone kwamba labda chama kimoja ndo kinataka kutupeleka mkenge, wakati chama vyama vingi wameshaona bwana tuko sahihi.
Unataka kusema wengi wape? Vyama vingi vimesema ndio
Niseme kwanza, ukisikiliza wimbo wetu wa taifa kuna neno linasema hekima, umoja na amani.
na amani.
Ni amani ndio.
Taifa letu limekuwa likiongozwa sana na hekima, hekima. Na ukiangalia mpaka kuwa na vyama vingi ni majibu ya hekima, kwa sababu wengi walisema sawa, tusiwe navyo.
Yeah, sure.
Tusiwe navyo ndio.
Kwa hiyo tungewapa, hatukuwapa kwa sababu ya kile ambacho tunakiimba kiko kwenye vifua vyetu.
Naam.
Hekima, umoja na amani ndizo nguzo zetu. Kwa hiyo kumbe nguzo zetu hizo tusipokuwa tunaziangalia kwa mapana, tukaenda kwa sababu ya idadi, inakuwa ngumu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hata vyama vyenyewe vilivyobaki vingine vinalalamikia mambo hayo. Kwa mfano, Chama cha Mapinduzi kinatoa jibu kwamba hapana, mbona tumefanya mabadiliko yamefanyika katika serikali hii.
Naam.
Kwa hiyo na chenyewe kinakiri kwamba kumbe kuna umuhimu fulani wa kuwa na mabadiliko, na ndio maana kinakumbusha mabadiliko yamefanyika.
Mabadiliko.
Kwa hiyo kumbe tukiliangalia kwa ujumla wake tunaweza tukasema chama kimoja kinatupeleka, lakini tunapokuwa tunazungumzia haki, tunazungumzia ustahimilivu, tunazungumzia upendo na misingi hiyo niliyoisema ya amani, ya uhuru, ni misingi ambayo inatufanya tuamini kwamba vyama hivi hichi kimoja na chenyewe kisikilizwe bila kulegea. Na niseme ukiangalia uchaguzi wa mwaka 2015 kwa mfano, aliye mshindi wa kipindi kile, chama hiki tunachokisema kwamba ni kimoja kilikuwa na milioni 6 na ushee kwa rekodi za tume ya uchaguzi, milioni 6 na ushee, na mshindi alikwenda kwenye milioni 9-10 hivi.
Yeah. Surely.
Sasa kumbe si chama tu cha kupiga teke tu, lakini kama tulivyosema kwamba hekima, umoja na amani, hizi ni ndio ngao zetu.
Na amani ndio ngao zetu.
Nafikiri tusiache kujikita huko. Tukiacha hilo la hekima, tunaweza tukaenda pasipo. Mwalimu Nyerere analifahamu sana hili, na huko aliko bado analifahamu hivyo kwamba uliona kipindi wanatengeneza Azimio la Arusha, kipindi ambacho wanaleta vyama vingi na kadhalika, alikuwa amejikita katika kuonyesha kwamba tukifata sheria tu zilivyoandikwa kama kundi la watu tunaweza tusifike. Na ndio maana siku moja aliwahi kusema kwamba ukiangalia katiba yetu ilivyo ina uwezo wa kumfanya mmoja awe dikteta. Lakini hakuwahi kufanya hivyo. Hekima. Alikuwa anakumbusha kwamba sheria zetu hizi mbali na zilivyo, tukiziamua kuzitumia kama zilivyoandikwa, tunaweza wakati mmoja tukajikuta kwamba tunafanya kitu ambacho ni kibaya zaidi.